Walisema hatutaonana, walisema hatutakutana, lakini sisi tulisema hivi, sisi so milima tutakutana, sisi ni people tutaonana, na tukionana kitaumana. Wapenzi watazamaji, ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Na mchumba mbona utokei mama we, nakuja na mchumba mbona utokei nakusubiri, mishakula miago saizi niko shwari. Baada ya timu kubwa Yanga kutembeza vichapo kwa watoto wadogo wadogo wote wa ligi kuu na kuwa kinara au na kuwa timu ambayo inaongoza ligi mpaka saizi ninavyozungumza. Mechi inayokuja Yanga atacheza na Simba, yani namaanisha Yanga atacheza na Maiwa. Yani mimi Yanga nitacheza na mai wangu, nisifiche fiche, maana mimi ni Yanga. Yanga mai wangu ni Simbilisi, iliko wazi. Hata nyinyi Simbilisi mkasirike, lakini liko wazi, nyinyi ni mai wangu. Yanga ndiyo timu pekee ambayo inaongoza katika hii dunia kumfunga Simba mara nyingi. Kama unabisha rudi Milembe. Kama unabisha rudi Milembe nyumbani kwenu. Tarehe 8, tarehe 8 ilikuwa mbali lakini imeshakuwa karibu. Na tarehe 8 ndiyo mimi Yanga nitaenda kucheza na Simba aka Simbilisi. Mechi ya mwisho Simbilisi alijiweka kigoli kimoja, lakini nimeshamshenyenta Simbilisi mara 4 mfululizo. Mara ya kwanza nilimuweka kalikuwa katobo kadogo, nikamweka kidogo kakawa katobo kakubwa, nikamweka mara tatu kakawa hivi, nikamweka mara 4 nikawa hivi tobo. Sasa nikimuweka na mara ya 5, je, tobo litakuwaje? Litakuwa hivi au hivi? Yote kwa yote, sisi kama mashabiki wa Yanga tunaiombea timu yetu ya Yanga ili tuweze kupata ushindi kwenye mechi ya tarehe 8. Tunajua Simbilisi hawataki kufungwa na sisi, lakini sisi Yanga tunasema hivi, tunataka tuwafunge, tunataka tuwapelekee moto kisawasawa. Na mechi ya Yanga na Simba matokeo ni mawili tu, Yanga amfunge Simba au Simba afungwe na Yanga. Basi kama unabisha rudi Milembe nyumbani kwenu. Ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Na mchumba mbona utokei Simbilisi? Na mchumba mbona utokei na kusubiri Simbilisi, mimi nishakula miogo alikasusi, mbona utokei kwa Mkapa? Basi Simbilisi wanateseka, wanaumia. Sasa sisi kama Yanga tunasema hivi, mpaka saizi timu yetu tunaiamini na tunaamini kuelekea mechi ya tarehe 8. Sisi Yanga tunaenda kumnyoa mnyama. Sisi Yanga tunaenda kumchinja mnyama, na hatuendi kumchinja kwa hapa mbele. Mnyama tarehe 8 tutamchinjia kwa nyuma. Elewa neno mnyama atachinjiwa kwa nyuma. Ushawahi kuchinjiwa kwa nyuma? Yaani ukichinjiwa kwa nyuma unakufa huku unajiona. Elewa neno kuchinjiwa kwa nyuma.